Right about now in the house, ladies and gentlemen, niko naye mwigiza filamu ambaye anajulikana, anatambulika kwa kazi yake nzuri tu. Mara ya mwisho tumemuona kwenye kipindi cha County 49, alikuwa governor pale. Wakio, mambo shwari, how are you?
Mambo vipi? Niko fiti, nashukuru.
Ati jina lako la pili tuna pronounce vipi?
Mzenge.
O, ni Mzenge, si Mzege.
Eh, Mzenge. Usijaribu kuweka S hapo.
S na sijaweka. Nilikuwa naweka H. Mzege. Unajua Kitaita, nilikuwa najaribu kujifanya Mtaita.
Ni Mzenge tu.
O, ni Mzenge.
Naam.
Mambo.
Fiti sana, nashukuru.
So nice to see you.
Nice to see you too. I'm very excited to be here.
Me too.
Eh, na uko na energy jamani.
No, lazima ipigwe.
Hey, na imepigwa ikalala kweli.
Inapigwa hii. Kwa mpigo tena sana. Niambie tangu tukuone kwenye County 49, because we had you here on the show kipindi hicho, maisha imekuwa namna gani?
Yes.
Life iko vipi?
Bomba tu. Nashukuru sana. We've been able to do a few more projects. Kuna actually project inatoka, sijui kama nafaa kuitaja manake ni ya Citizen TV.
Hello. Oh, it's like imeiva kabisa.
Imeiva kabisa. In fact ilitoka Viusasa siku 2 zilizopita.
Okay.
Inaitwa Shamba la Wanyama. Actually borrowed from kitabu chenyewe cha Shamba la Wanyama.
Oh.
Tumejaribu kubadilisha badilisha tukaifanya into the human perspective. So yeah, tumeiadapt na iko hapo kwa Viusasa.
Oh.
Itakuja Citizen baadaye.
Okay.
Pia tuko jikoni tunaandaa mambo mabaya sana.
Wacha.
Tunapika kupika.
Tell me about it.
Tuko pamoja na Ena Salik pale kwa EOP Productions. Tunafanya kipindi inajiita Jiji ambayo itakuwa inatoka pale kwa Showmax.
Ah.
Inafuatilia after County 49 tunaingia Jiji.
County 49. Ulikuwa unacheza role ambayo ulikuwa governor, ulikuwa unatokea boss lady. You know, you did an incredible job.
Naam. Thank you.
Ile ilibadilishaje career yako ama ilikuwa na mchango gani kwenye career yako?
Actually, I think ilinipatia opportunity ya kushowcase kitu tofauti ambayo sijafanya before. Unajua kama msanii ukipata opportunity ya kubadilika badilika ndio inakupa, unapanua craft yako.
Yes.
So for me nilikuwa nimeshacheza kama mama wa kambo katika Selina, nilikuwa nishacheza kama bibi wa pili katika My Two Wives hapa KTN. Nilikuwa nishacheza pia kama mama wa biashara kidogo katika kipindi chingine pale NTV. Lakini sasa nilikuwa nimepata opportunity ya kuwa a powerful individual.
I know.
And that was life changing, honestly, also career changing as well, because watu wanaweza kuona, ah, huyu mama ambaye alikuwa mama wa kambo alikuwa mjinga mjinga, kumbe anaweza kuwa na kizungu cha kueleweka. Kumbe
Maanake unajua ulikuwa unatokea kabisa, yani ni governor huyu.
na ndo yaitwa uigizaji eti.
Huyu ni president huyu. That means you are very okay. See, that means you are a great actress.
Thank you so much.
I've seen you play very different roles. Whatever will remember itakaa kwenye akili yangu ni ile nilikuwa kwa stage. Ilikuwa inaitwaje ile play?
Ah.
Ile play ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa Breathe.
Ilikuwa inaitwa Breathe.
Ilikuwa inaitwa Breathe.
You play, ulituleta, I was telling my boss right now, Anthony Ndiema, huyu mdada alitupeleka through a roller coaster of emotions.
I know, right?
Wakati mmoja nilimwona kwenye stage. Wakati unavaa husika vile unalia, unakuwa so broken mpaka sasa tunalia pia. Does it leave you drained?
It would if you had invested yourself.
Okay.
So for me, nakuanga na tactic yangu kama msanii, I usually create boundaries between myself and the character yenye nacheza.
Okay.
So najiuliza kwanza, how much of myself am I willing to give this character? So nisimpatii kila kitu.
Okay.
So nikisha set hizo boundaries, because yeye amelend mwili wangu autumie aishi maisha yake authentically. So nampatia vitu fulani na vitu vingine namnyima. And one of the things that huwa nanyima all my characters is my personal emotional experiences. So siwezi kurelive, sipendangi kurelive my own traumatic experiences ndo huyu character ati alie.
How do you do it?
So tuna create stories which we call bios, little stories about your character ambayo life yake before tukutane naye kwa script. Alikuwa amelelewa wapi, alizaliwa na nani, waliishi vipi, alikuwa yapenda nini, alikuwa yapendana na nani, alikuwa heartbroken na nani. So na create hizo stories. Sasa mimi kama actor kazi yangu ni
Wewe kama wakiwa kama actor sasa.
Mimi kama actor na actor yoyote yule, kazi yangu ni kubelieve hiyo bio story yenye nimecreate. So anytime napitia emotional experience, na tap in to hizo stories ambazo nilikuwa nimeandika kuhusu hiyo character.
Oh, so that you don't tap into your own as Wakio sasa.
Yes. Exactly.
Okay.
Exactly, yeah.
Kwa sababu pale ulikuwa unacheza kama mwanamke ambaye alikuwa amepoteza ujauzito. Lakini ukawa umekosa Kubali ile situation, ukawa bado unabeba fake pregnancy.
Yes.
It was very heartbreaking.
It was. And I think pia kuna something that as actors huwa tunafanya called derolling. Ukishamaliza kuperform, ni muhimu sana utafute mahali umvue huyu character.
Wavuaje?
Ah, kuna njia tofauti tofauti. Watu wanafanya mambo mambo, lakini
Alo, yapi ndivyo tupewe siri leo.
kuna wengine wanaenda swimming.
Ehe, moja, namba mbili.
Kuna wengine wanaenda rumba, wakatike mpaka iishe.
Ehe. Namba tatu.
Hata sitataja zingine, lakini kitu muhimu ni I always tell people lazima ikuwe healthy.
Ah, yes.
Whatever you do to derole, jaribu tu ikuwe healthy.
Okay. Tuko naye Wakio leo ambaye ni mwigizaji. Unaniambia today ni siku ya wasanii duniani.
Exactly.
International
International Artist Day.
Oh, so how are you celebrating it yourself?
Well, by being here, first of all.
Oh, nilikuwa naona utaniambia. You tell me. Alafu nibaki hapo. What do I do?
And also talking about the things that we have planned out, which are involving artists pia, is another way of celebrating.
Okay. Pasi na kuigiza wewe ni voice over artist.
Naam.
Vitu gani vingine?
Mimi ni theater and film director. Lakini nimefocus sana na theater mwaka huu, and I think moving forward, because unaona ukiangalia film zetu na TV series zetu, ukicompare na the world, gap iko very small.
Why?
Tuko karibu, tunafanana. But ukiangalia theater performances zetu na uangalie za Broadway na uangalie National Theatre in the UK, tofauti ni kubwa sana. So for me niliona kama msanii hapo niko na opportunity ya kucheza sana. Niko na opportunity ya kuexperiment na kufanya vitu mingi sana so that I can catch up to where the world is.
Okay.
Naam.
Oh, unasema zetu si poa?
Zetu ziko mbali. Yeah, si urongo, tuko mbali sana. We have not explored pia, in terms of spaces, tuko na only one proper theater. Zingine ni mbili ambayo iko Little Theatre Club huko Mombasa na Nakuru Players.
Mombasa ya.
Hizo ndo proper theater zenye ziko available.
Nairobi sasa tuna Okay.
National Theatre. Hizo zingine ni auditoriums, yes, lakini na kaliba ile ya theater kabisa ni National Theatre peke yake.
Do you write yourself ama wewe una direct mostly?
Na direct sana, lakini for my first production ambao tulifungua kampuni mwaka huu June tarehe 9, Beyond the Mainstream Storytellers, I wrote, directed and performed my own play.
No way.
And itakuwa featured actually this year kwa Kenya International Theatre Festival yenye ina run from 31st to the 12th, 31st of October to the 12th of November.
Mbona Wapi pale?
National Theatre. Tarehe 5 utaona hiyo play inaitwa Ujumbe.
Okay. Okay.
Noma!
Kali.
Ah, jamani, hata sijui niseme nini.
Na wewe mwenyewe ndo mwigizaji.
Na mimi ndo mwigizaji na mwandishi, mwelekezi, producer, mbaya mbaya.
Na umeandika. Na ni sijui produce.
Wacha aje atueleze zaidi kuhusu hiyo festival.
Wakio, kwani umezaliwa wapi wewe?
Naam.
Ni mkazi wa, ama umelelewa wapi?
Mimi nimezaliwa Mombasani, ndani ya Chuda.
Ah, Chuda! Wacha!
Pale opposite Pumzika Bar.
Pumzika jamani, tumechoka kidogo.
Nimezaliwa hapo, nimesomea kwa primary St. Augustine's Preparatory School. Alafu ndo high school nikaenda MFA Nakuru Lanet, alafu Moi University, alafu nikaja Nairobi kutafuta unga.
Wewe umesomea ualimu.
Naam.
Ina maana kwamba ulikuwa unatamani kuwa mwalimu when you were growing up, ama?
Mamangu alikuwa anatamani niwe mwalimu.
Is she a teacher herself?
She's not a teacher, lakini she's very convincing.
Oh, really?
Aliniambia wewe ni mwalimu na nikaamini.
Bila shaka.
Choices zangu zote nne za Moi University, education, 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 education. Nikaingia ndani.
Really? Mamako alikuwa anaona nini ndani yako? Alikuwa anasema wewe ni mwalimu?
Nilikuwa napenda kuspend time na ubao. I used to read out loud. I used to imagine niko na wanafunzi. Nilikuwa napenda kufundisha. Kila mtu akija nyumbani lazima nimfundishe, na mimi nilikuwa last born. Wanazijua, lakini nawaambia kaeni kwanza niwafundishe. So akaona tu huyu ni mwalimu. And I think yes, to a large extent I am still very much a teacher.
Oh, yes? Okay. So how did you get into acting? Ilikuwaje? Nipatie show yako ya kwanza.
Show yangu ya kwanza, 3 years old, Good Samaritan, St. Augustine Preparatory School.
Oh no, ngoja. Kuna mahali tumeruka.
No.
Umepractice ualimu?
Sija practice. Teaching practice peke yake pale Friends School Kamusinga.
Okay.
My boys mkwaje? Hope mnanisikia pia.
Oh, mwalimu wa high school.
Naam.
Oh, nice. Ulikuwa unafundisha somo gani?
English and literature.
Definitely. Mwalimu.
Zinaitwaje zile vitabu? Zinaitwa nini?
Set books.
Set books. Oh my God. Were you teaching that?
I was teaching the whole shebang. Kila kitu ambayo ni English and literature from form 1. Nilikuwa na chance pia kufundisha form 4. So,
Students wa mwaka gani kama ndio wale wanaosikiliza wajue ni wewe?
Watakanzeesha nawe.
Au siku hivyo nani mwalimu kwa real.
Hapo around 2007 ndo nilikuwa ndani.
What about reality?
Shakubali uzee, shakubali, shakubali.
Anyway, now let's now fast forward. Uniambie show yako ya kwanza na jinsi umeingia kwenye uigizaji.
Nilipomaliza uni nilienda pale Alliance Francaise. Kulikuwa na kikundi kinaitwa Heartstrings Kenya. So Heartstrings Kenya, sa hiyo boyfriend yangu alikuwa mwalimu pale Alliance na alikuwa rafiki ya Larry Asego.
Tunajua. Ala. Aha.
Akamwambia Larry, mazee demu wangu mazee ni mnoma hizi mambo bana, mwacha aje achape chape kitu hapa.
Ngoja, ulikuwa ushaigiza before shule nini?
University nilikuwa nafanya projects za creative arts students.
Okay.
So venye nilikuja, akani hook up, nikakuja nikafanya nilikuwa tu naenda rehearsal zao, walikuwa wanafanya play fulani, nimesahau hilo jina. Then kulikuwa na actor fulani akapata job ya advertising, walikuwa wanaenda kushoot Malaysia. Huyo dem akaishia. Alipoishia, Victor Beda akaniuliza, wewe umekuwa ukikaa hapa all this time, unajua nini? Nikamwambia mimi naijua hiyo script ndani nje.
Kwa sababu jamani ukija kuona boyfriend waona tayari wakipractice.
Alafu mimi nilikuwa nishachukua script nimeisoma yote. Nimezicram lines. Aliniambia ri na mi ra, nikaingia ndani.
Wacha.
Kachapa show. After nimechapa hiyo show ya kwanza, I got all the other roles.
What was the kind, I mean, role ilikuwa aina gani?
Ilikuwa kadem tu fulani, haikukuwa na mambo mengi, ilikuwa tu dem mwenye mrembo mrembo hivi, hana maneno mengi, lakini nilichapa paka akanipatia role 200, play ya watu wawili peke yake, Enough is Enough, siwezi sahau.
Okay. Oh, zile role, zile shows zinakuwa na mtu wawili ama mtu mmoja?
Just two people.
Wow, ilikuwa inaitwa nani? Ilikuwa inaitwa?
Enough is Enough.
Ilikuwa inahusiana na nini?
I had gotten my husband pregnant.
Ai. Mambo imeanza kuwa magumu kidogo. Say that again. Hivyo na maana gani?
No, it was just a bit satirical. Sasa yes, yeye akiwa na ujauzito itakuwaje?
Okay. Ndo hapo.
Naam, ilikuwa namna hiyo.
Aliyecheza role ya mwanaume alikuwa nani? Unakumbuka?
Nakumbuka anaitwa Edu. Jina lake la pili ndo sikumbuki.
Oh. Okay. So ile kama ndio ikakuusher in vizuri sasa.
Ikani usher in vizuri, kisha we did This is Kenya. This is Kenya was big because for the first time theater was being televised. So NTV walikuja wakashoot na wakaitelevise, ikatupanulia njia. Actors wote ambao walikuwa kwa This is Kenya walipanukiwa njia zao, yani walienda TV wakaanza kufanya program za TV. Hata sasa hiyo tulikuwa tujazoea kufanya TV programs, programs za TV watu wakaanza kufanya, ilifungulia watu njia sana. Mimi ilinitoa hapo ikaniingiza kwa TV broadcasting.
Okay. Okay.
Naam.
TV broadcasting. Wewe umefanya TV?
Nimefanya TV mimi.
I do not know that part.
Nimefanya mambo mengi, mtoto wa kike.
Niambie hiyo. Niambie hiyo jamani Wakio.
Mi nimekuwa kwa media house karibu zote isipokuwa hii yenyu.
Manake ndio maana sijakuona labda. All right.
Yeah, so I used to host game shows on NTV. Nilikuwa na moja inaitwa Quizzical, tukamaliza hiyo Quizzical, tukaingia Wingo. Zote zilikuwa game shows zenye zilikuwa supported, game shows ambazo zilikuwa supported na Kenya Charity Sweepstake.
Ani game shows.
Baada ya hapo nikaingia kwa radio, nilikuwa nasoma news za Easy FM kwa muda, kisha nikaanza kufanya translations kwa QFM.
Okay.
Nikatoka hapo nikaingia Radio France International. So there I was a cultural journalist.
Okay. Ah.
Nilikuwa na run pia magazine show yenye ilikuwa inaitwa Bonjour Culture. Nilikuwa nafanya pamoja na Bill Odidi. Sijui kama mtambua Bill Odidi wa Metro.
Nakumbuka hilo jina.
After that nikaingia Sound Africa. Sound Africa nilikuwa na host Aphrodisia, which was showing on Citizen.
Now that you're talking about yourself, now I think I remember you ukiwa huko. Na sasa hivi sasa.
You see this face.
Anyway, so tuongee kuhusiana na your big, big break kwenye screen sasa kwa upande wa uigizaji. Imetokea lini? Na ilikuwa show gani na role gani?
Big break.
Kwenye uigizaji sasa.
I would think Selena. I would say Selena kwa sababu Selena was on a regional network.
Definitely.
So ilikuwa imenifungulia njia kujulikana na Watanzania, wa Uganda, watu tu tofauti tofauti ambao si wa huku Kenya. So I would call that one of my biggest breaks. Alafu pia ikanifungulia njia tofauti tofauti, nikaingia, as in hata unajua pia kazi yangu kama kwa voice over, client anafurahi akiona, "Ah, kumbe ni Mama Selina na voice product yetu, yeah." So ikanifungulia pia njia on those fronts as well.
Okay. Kazi ya uigizaji tunajua sasa hivi hapa Kenya ni inafanya vizuri sababu tumeona apps nyingi. Yani right now tunaweza kusema it's thriving. Is it safe for me to say so kwamba it is thriving ukilinganisha na hapo siku za nyuma, ama iko namna gani?
Kusema kweli, there's been obviously a lot of milestones zenye tumeachieve as an industry, na si tu in terms of the products zenye tunatoa, the quantity of the products that tunazitoa, but pia quality ya product. Naona a lot of actors sasa wameanza kujituma in terms of ku upskill. Wanaenda workshops, wanaenda, wana engage Google, YouTube, wanataka tu kulearn, at least kuimprove skill yao. Na pia tunaona a lot of new equipment pia inakuja to shoot vile tulikuwa tunashoot kitambo.
Mlikuwa kitambo
Kitambo nakwambia kamera moja tu hivi, alafu mtachapa hiyo, huyu afanyiwe close up, tena afanyiwe, tufanye wide tena, tuende kwa kama si niko na watu watano, mtaichapa kwa muda.
Ah, yeah. That's a lot.
So also specialization, tumeona pia watu wameanza kuchukua different ni kuna focus puller, si lazima cameraman bado ndo focus pull, kuna focus puller on the side. Yani watu wameexpand in terms of expertise na in terms of pia talent development.
Mshahara uko namna gani? Nafikiri hiyo ndio kitu tunataka kujua, ndio tujue tutaingia DJ akimaliza show anakimbia huko ama iko namna gani?
Msije kama wewe si msanii, kama wewe si actor, tafadhali tuachie acting kwa actors. Msikuja hata mtujazie industry yetu bure.
Ah, jamani, Wakio tayari watakukataa na industry.
Please. Wewe fanya redio yako hapo ulipo, utulie hapo, tosheka mama, tosheka.
Wakio, unataka kukataa na industry na ishatukubali. How is the pay though for budding artists?
I think for anyone, for budding artists, well, I'd have to investigate because I'm no longer a budding artist. But I would say that
Kwa wale wanaotaka kuingia.
kwa wale wanaotaka kuingia, everything is hard work. Kuna kwanga na entry level. Usifikirie ati utaingia antu kama mwenye ambao ame sharpen their skill, amekuwa kwa industry for long, ako na experience, anajua vitu zaidi ya kukuliko. Usifikirie mtalipwa the same. Hata kwa industry yoyote ile kuna kwanga na entry level.
True.
So entry level labda haitakuwa lucrative sana, lakini kuna a lot of revenue streams ziko available for an actor kuexplore. Si lazima tu acting kwa screen, kuna acting kwa stage.
Okay.
Kuna voice acting, kuna pia ambayo mi pia nafanya sana.
Ambayo wewe unafanya sana.
Pia kuna MCing, utaona actors wengi pia wanabobea katika MCing. So usijibox ati useme lazima tu ukuwe kwa screen peke yake, because by the time unaingia kwa screen, huyo producer ashakuona mahali, atakuona wapi? Ingia kwa stage. Stage iko na more opportunities because kuna stage productions nyingi sana, na kuingia kwa stage is much easier than kuingia kwa screen.
Jana kulikuwa na conversation ilikuwa Twitter, ilikuwa imeanzishwa na mdada mmoja, I don't remember her name. Alikuwa ametweet and ilikuwa imepata a lot of engagement. Huyo msichana I think ni budding artist, I mean anataka kuingia kwenye sanaa, na akawa anasema kwamba she's very frustrated kwa sababu anahisi wanachagua maproducer, wanachagua actors hao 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 hao, na ungemsikia kweli, she felt very frustrated. Hiyo tweet ilikuwa na watu wengi wanazungumza. Wewe kama mwigizaji ambaye ni hao hao,
Rongo, rongo.
ni ukweli hiyo statement ina ukweli wowote?
Wacha nikwambie, lazima ujitume kama msanii. Producers kwanza si wenye wanapeana kazi directly. Kuna casting director. Casting director ndo kazi yake ya kutafuta wasanii kuwaeka kwa project.
Yes.
Ushapata? So wewe kama msanii wafanya nini kuhakikisha kuwa unajulikana?
True.
Lazima ujitambulishe. You know, vile watu hutumanga CV, pia wewe uko na jukumu la kutuma CV, na CV yako utaituma sahii. Kwanza it's very easy because kuna social media.
Yeah.
So ukiwa unafanya mamonologue zako pale, unatuma mamonologues, una tag casting directors. The thing is, most people who want to get into the industry hawajui industry inachezwa vipi. So wewe unataka kuingia kwa TV, lakini hujui nani ndo huwa your Patia watu hizi jobs.
Roles.
Haujui ni kina nani casting directors. Lazima ufanye research yako kwanza. Usiingie tu kiholela holela. Jua ni nani yashughulika na nini katika sanaa gani. Ukishajua hivyo, you can be able to place yourself strategically.
Okay.
The other day we were doing something called County Theatre Fiesta, which is through the Kit Fest. Na through this tulikuwa tunafundisha different, tulikuwa tunaenda different counties na tunafundisha groups ambazo zilikuwa zimeapply kutujoin, tunafundisha different elements about theatre production. Na I was teaching acting and directing, and those people nilikuwa nawafundisha, niliwaambia tu kitu kimoja tu: kazi zipo, yes, lakini kazi pia zinapiganiwa. Watu ni wengi katika hili, so you must stand out.
True.
How do you stand up? First, by skilling up. Secondly, making yourself memorable. Ile ukipost kitu yote kwa Instagram ama kwa Facebook ama popote pale ambao una post, it needs to create a memory kwa casting director. Jua wa casting directors ni kina nani, watag, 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 watag. Usichoke. Kama odemu ambao alikuwa amejaribu mara ya kwanza, mara ya pili, kwa hiyo amejaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ndo ikaingia 273,000.
On that note, watume.
Amejituma, amejituma, amejituma. So lazima kama msanii jitume, itajipa.
True. Do the extra work.
Exactly.
I love it. I love it. I like this conversation a lot. Napenda jinsi unatufunza mambo mengi. Wewe umeokoka ama Haleluya.
Yes, ni Bwana. Hallelujah.
Nashukuru sana. Unajua watu wengi wakisikia uigizaji, they have a lot in their minds. Wanasema, ah, hii ni industry ya ina anasa. Ah, DJ ati usherati.
Yo.
Kwani ati usherati.
Yo.
I know.
Anasa zote na usherati pamoja, ushindwe.
Ay, jamani. Hata nilikuwa najaribu kuwa nice. Unawezaje kuleta balance kwa sababu it's a secular world. Uigizaji haijui kuokoka, haijui sijui nini. Ukija pale unaenda kama mwigizaji. Unawezaje ku create balance, na kuna role ushawahi pewa na kwa sababu ya beliefs zako za Ukristo ukahisi kwamba hapa sitachukua?
Well, first of all, hakuna industry yoyote ambayo iko ati Christian unless we ni pastor. So hata ukiwa daktari, you're getting to a secular world na unaweza kuwa wewe pia ni Mkristo.
True. True.
So I don't think ukiingia na hiyo mindset, of course utajiblock out na vitu mingi utashindwa kufanya. So as an artist, kenye mi hufanya, na set boundaries. Just like in life generally, lazima ukuwe na boundaries. Wezi relate tu na anything and everything. Kuna vitu ambazo unasema yes na kuna vitu ambazo utasema no, and both are correct, yeah, according to your beliefs and what you subscribe to.
True.
So mimi kama msanii najua beliefs zangu. I'm founded on Christ, and I believe if God is going to bless the work of my hands, lazima ikuwe kazi ambayo ye mwenyewe ataona anaweza kuibless. So hivyo ndo mi huchagua kazi ambazo najua mbele ya Mungu, nikisema Mungu bariki kazi ya mkono wangu, ataona hii ni kazi ambayo inaweza kubariki, si kazi ambayo inaenda opposite to what he has already been teaching me or what is guiding me. Unanipata?
Kuna kazi ushawahi kataa ukaona hii haiwezi, ni kama haitabarikiwa na mikono ya
Ndiyo, kuna kazi, especially za voice, eh? Kwa sababu like for instance, I don't do alcohol brands. So kuna wakati mwingine, kwanza wakati wa COVID, mazee, we nilisikia nimeitiwa na job ingine ilikuwa noma sana, alafu zafuatana, yani shetani akitaka, yani yuaja kwa ubaya.
Zilikuwa zimevuma. Na huku kwengine kwa sababu ya mikusanyiko naamini kulikuwa nadra.
Kulikuwa nadra, kumekauka huku, alafu voice box zimekuja kibao ambazo God cannot bless that work. Ushapata? Ilikuwa kizungumkuti, lakini it's what you believe in. So mi na believe that God is Jireh in my life. Yeye ndo ananisupply all these things.
Yes.
Anajua hii job ambayo nitapatiwa, seme na production kama Multan for instance, Mungu anajua Multan is supposed to provide 10% of my need. Mungu anajua AOP is supposed to provide 40% of my need. Mungu anajua ashajipanga because nimesubmit myself to him. So wakati nakataa, najua iko in line na ile Mungu ambayo hataki. Kama hataki, hataki, unaiacha tu, unaibwaga.
Hataki. Umeongea hivyo ukanikumbusha mi pia kazi fulani. Na naona wao siku hizi imenoga, unajua ningekuwa nimeingia hiyo time.
Ala, wapiga maregretment hapo.
I know. Lakini Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
0717 102 102, 0731 102 102. Ongea na Wakio, mwambie neno moja tumrelease na yeye. Hatujaongea kuhusu event. Tell us about the event as we pick the calls.
So this year we are having the Kenya International Theatre Festival that is happening pale Kenya National Theatre. And hii festival inaanza tarehe 31 Oktoba hadi tarehe 12 Novemba.
Ndefu.
Ndefu. Na si enzi sahii tunafanya tu showcases. Kitu tumekuwa tukifanya before, kuanzia February tumekuwa tukifanya ma events. In fact, tulikuwa na Turning Investigative Stories to Creative Writing ambayo ilikuwa hapo mwanzo mwanzo wa mwaka. Kisha tukakuwa na Kenya Theatre Awards ambao mi pia nilikuwa mshindi.
Nilikuona, congratulations.
Asante sana. Alafu tulikuwa na Devised Performance Workshop ambayo iliendelea pia hapo. Alafu tulikuwa na Anthology of Everyday Struggle ambao wasanii walikuwa wanaletwa pamoja and then they just talk about their struggles and create a piece.
Okay.
Wakakuwa na showcase. Kisha ndio hiyo tukakuwa na County Theatre Fiesta, tuka move to 6 different counties. Tulikuwa Kisumu, Uasin Gishu, Mombasa, Kiambu, Embu na wapi kwingine? Jamani, sije nikasahau. Kisumu.
Okay.
Tulikuwa na 6 counties na tulienda tukafundisha watu about theater, wakakuwa na competition at the end of it. So the winning showcase itakuwa pia kwa festival, so mkuje.
Okay.
Festival yenyewe this year we have over 15 countries coming through.
Oh, really?
So it's a real international festival.
Is it just from Africa ama kutoka globally?
Globally.
Okay.
Globally. And najua kitu kingine ni artists wengi wako wanajua kuwa kuna theater festivals ziko all over the world. Na kama wewe msanii pia unaweza kuwa una apply for these festivals zenye ziko nje ya nchi yetu, uende pia uweze kushowcase, uhudhurie pia ujue nini happen huko nje.
Kuhudhuria. Tunalipa chochote kuja pale National Theatre?
On the first day munakaribishwa nyote tukuje for opening on the 31st. Moving forward kutakuwa na showcases tofauti tofauti, program ambayo iko ukifollow @kitfestke utaona all the details for the programs that are running. Every project has a different costing. So utaona tu hii project ina cost labda 1500 a ticket, hii project but kutakuwa na projects tofauti tofauti, kuna plays, kuna musicals, kuna dances, kuna storytelling, yani
Okay. Okay. Umesema inaanza tarehe gani?
31 Oktoba hadi 12 Novemba.
Alright. So tumuonyeshe support na pia kwa wasanii wale wengine ambao kwa hiyo idara ya uigizaji. But meanwhile they can follow you, especially wale ambao wako kwa hiyo industry, labda wengine hawajakuwa wakifanikiwa as much, wakupate wapi?
Kila mahali Wakio Mzenge.
Okay. Shukran sana kwa kuja.
Asante sana kwa kukua na mimi.
We cannot wait to see you in the next project.
Inshallah.